Rekebisha rekebisha hapo maua.
Ndio mdogo wangu, niko hapa narekebisha rekebisha hizi maua. Mbona leo umetoka mawindoni mapema?
Sio kutoka mawindoni kaka mapema. Kuna jambo la kusikitisha sana nataka kukuambia. Ngoja kwanza nikaweka uta na mshale ndani, tukutane pale kibarazani tuongee.
Eh. Sa jambo lipi?
Ndakueleza tukifika kibarazani.
Jambo la kawaida kweli.
Hapana, la kutisha sana.
Da, haya harakisha harakisha basi, niko hapa kibarazani.
Haya.
Sawa. Mdogo wangu uko sawa kweli?
Ndio, nipo sawa.
Ila
Ila tu ni janga limeingia kijijini.
janga lipi hilo mdogo wangu?
Nasikia kuna janga linaitwa corona.
Corona. Corona ile tulosikia kwa redio ya mzee Yusufu.
Ndio.
Kwa hiyo corona tulosikia kwa redio ya mzee Yusufu si corona tuliambiwa corona iko China.
Hapana, corona imeingia kijijini.
Ah, corona
Hivi tu majuzi imeingia.
mdogo wangu, corona imeingia kijijini kwetu.
Ndio.
Hapa kijijini kwetu Bagamoyo.
Kabisa imeingia hipo, hata ilimuua juzi mzee Bakari.
Mzee Bakari alifariki kutokana na gonjwa la corona.
Ndio.
Ah.
Hii ni siri kubwa iliyojificha.
We, ndio maana mimi tunashuku kwa maana nini tulinyimwa kwenda kushuhudia mazishi ya mzee Bakari wakati ni kinyume na kanuni cha kijiji yetu.
Alikufa kwa ugonjwa la corona. Alikwenda mjini kutafuta pesa, akashikwa na corona akafa, akaja kuzikwa kijijini.
Na sasa mdogo wangu, tutajikinga kinga vipi kutokana na hili janga?
Nafaa tuvae barakoa.
Da, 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 da. Na hiyo barakoa ndo nini?
Barakoa ni kitambaa kinazuia pua na mdomo, ili mtu anapopiga chafya yale matone yasikuangukie, kwa maana yale matone ndio yanayoambukiza gonjwa la corona.
We, we. Ah, mdogo wangu, ila mimi siwezi. Na sharti lingine la kujikinga.
Sharti lingine ni kutengamana na watu, kaa mita 1, hakuna namna kusalimiana kwa mkono.
Ah, mdogo wangu, si unajua ni kinyume na sheria na kanuni za kijiji chetu.
Ndio, lakini itakubidi ukae mita 1 ndio muweze kuongea.
Sasa na vipi kwa wakubwa zetu? Kawaida yetu sisi wadogo tukikuta wakubwa zetu itabidi tuwasalimie.
Itabidi mjizuie.
Kwa hiyo hakuna salamu tena.
Hamna.
Ah, pia hata hilo sharti ni gumu kwangu. Na lingine tena mdogo wangu.
Lingine ni hakuna namna kwenda kukaa mkoa wengi kama kikundi.
Ah, mdogo wangu, unataka kuniambia kwamba tutashiriki ngoma za ngote ngote?
Ngote ngote kuanzia leo itakwisha,
Ah, mdogo wangu, hapo mimi siungani na wewe kabisa mkono. Nataka kuniambia kwamba sherehe za ngote ngote hatutazihudhuria kweli?
kwa sababu ina watu wengi sana. Hauwezi jua nani ana gonjwa la corona au nani hana.
Ah, mdogo wangu, hii masharti yenyewe magumu. Na lingine jipya lipi?
Na kunawa mikono
Ah, mdogo wangu, hapo umenimaliza. Si unajua mimi na maji ni mbingu na ardhi.
na sabuni, unayo maji na sabuni.
Ah, mdogo wangu, mimi unajua kabisa sielewani na maji. Sasa vipi tena unaniambia niwe nikinawa nao wakati unajua mimi naoga mara moja kwa mwaka?
Itabidi ujikaze ndugu yangu, na usishikeshike pua na mdomo.
Ai, mdogo wangu, mbona masharti yenyewe magumu?
Hayo ndiyo magumu, lakini yalitolewa kwa Wizara ya Afya.
Kwa hiyo nataka kuniambia Wizara ya Afya ndio iliweka hizi masharti.
Ndio.
Na usipozingatia,
Utapata gonjwa la corona.
hili gonjwa la corona ni ukweli linaua ama ni chocha?
Laua kwa wiki 2 tu.
Eti wiki 2?
Ndio.
Kwa hiyo ukigonjeka leo corona wiki 2 umekufa.
Ndio.
Da, hata bora ukimwi, kwa maana ukigonjeka ukimwi unaishi miaka mingi hata kama utakonda. Lakini corona unaishi siku 14 tu.
Ndio.
Na sasa vipi, hakuna dawa yoyote wametoa?
Bado dawa haijavumbuliwa, lakini ipo chanjo.
Chanjo.
Ndio.
Chanjo hiyo gonjwa la corona.
Ndio.
Na hiyo chanjo ukidungwa si ni sahihi kweli?
Ndio, ni sahihi, lakini inategemea na afya yako. Kama uko mdhaifu, inaweza hata kukuletea madhara makubwa sana katika mwili wako.
We, mdogo wangu, nashukuru sana kwa kunipatia taarifa hii. Kwa maana jana nilikutana na Rosie, mtoto wa Bi Salima.
Ndio. Ndio.
Ameniambia kwamba alienda kupokea chanjo lakini eti imemdhuru. Ni kweli?
Unajua afya yake ule mtoto wa Bi Rosie sio nzuri. Na matatizo ya kifua.
Na kivipi tena mdogo wangu kuhusu wanaosema eti dawa za mitishamba zinatibu corona? Ni kweli?
Hiyo sio kweli.
Kwa hiyo nataka kuniambia dawa za mitishamba hazitibu corona?
Hazitibu.
Kwa hiyo alituambia tukunywe magadi na chumvi na ndimu za kuchemsha ni tudanganywe?
Kabisa.
We mdogo wangu, we, tutapona kweli kutokana na hili janga?
Tukiweza pata chanjo tunaweza jizuia kiasi.
Mdogo wangu, itatubidi tufanye bidii tukapokee chanjo.
Ndio.
Twende basi, tuamke twende.
Lakini mimi siwezi kupokea chanjo. Mimi niko chini ya umri wa miaka 16, siwezi kupata chanjo.
Kwa hiyo chanjo hii inatolewa kutokana na umri.
Ndio.
We, kwa hiyo mimi niko na miaka 17 inanipasa kwenda kupokea chanjo.
Ndio.
We, hapo mdogo wangu umenisanua kwa maana sikuwa naelewa hiyo.
Na vipi nikienda huko kuko vipi huko hospitali?
Jitu utaenda tu uulize umekuja kupokea chanjo ya corona, watakukaribisha vizuri na uende huko umevaa barakoa, umezingatia masharti yote yale niliyokuambia.
Sasa mdogo wangu, utakopa wapi pesa ya kwenda huko kwa chanjo?
Ni bure, chanjo inapatikana bure.
Sasa unajua hapa kwetu kijijini hivi kuna ufisadi mwingi. Utaenda pale unaenda kwenye hospitali ile zahanati ya pale kati, niambiwe kama una pesa uhudumiwi.
Hakuna tena cha kwenda na pesa, kuna nambari zimetolewa.
Kwa hiyo nataka kuniambia ile nambari tulosikia ya 719 ukienda kupiga inapokelewa kweli?
Ndiyo, itapokelewa na Wizara ya Afya na watakuja kumkamata anayeuza dawa za corona.
Kwa hiyo dawa za corona zinatolewa bure.
Ndiyo.
Na kwa hiyo chanjo huwa haihatarishi afya ya mtu.
Kama afya yako ni imara haihatarishi chochote.
Sawa, nakushukuru sana mdogo wangu kwa kuniusanua. Acha niende nikapokee chanjo, niangalie kama tutaepukana na hili janga.
Sawa. Kabisa.
Kwa maana kwa pamoja tuna uwezo wa kuzuia corona.
Sawa.
Sawa mdogo wangu.
Huko hospitalini watu hawaendi na mikuki, wanaenda tu na barakoa na kunawa mikono. Uzingatie hilo sana ndugu yangu.
Sawa basi, kwaheri.
Usije ukasahau.
Sasa acha niende nikapokea hata mimi chanjo.